Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewahakikishia Watanzania kuwa serikali ya awamu ya tano imeweka mikakati madhubuti ya kukabiliana na changamoto mbalimbali katika sekta ya afya. Makamu wa Rais Mama Samia ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na mamia ya wananchi waliojitokeza kwenye matembezi ya hisani ya kuchangia fedha kwa ajili ya mafunzo kwa wauguzi na wakunga 400. Taarifa kamili inasomwa hapa studio.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza mamia ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam katika matembezi ya hisani ya kuchangia shilingi milioni 500 kwa ajili ya mafunzo ya wauguzi na wakunga. Akihutubia mamia ya wananchi hao kwenye viwanja vya Green Ground Oyster Bay jijini Dar es Salaam, Makamu wa Rais amewahakikishia wananchi kuwa serikali ya awamu ya tano imeweka mikakati madhubuti ya kukabiliana na changamoto mbalimbali katika sekta ya afya.
Ni kuongeza idadi ya wataalamu wenye ujuzi wa kutosha kutoa huduma bora na za dharura wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua, wakiwemo wauguzi na wakunga, kazi ambayo leo tunaitafutia pesa kupitia AMREF. Lakini pili ni kuweka miundombinu bora na kuhakikisha upatikanaji wa madawa na vifaa tiba, na kazi hii tunaifanya kwa nguvu sana. Na jengine ni kusogeza karibu huduma za afya kwa kuhakikisha kwamba kama tunavyosema katika mipango yetu kwamba kila kijiji kiwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya.
Makamu wa Rais pia amehimiza wadau wa sekta binafsi kuendelea kushirikiana na serikali katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi nchini ili kufikia malengo ya kupunguza vifo vya wanawake wajawazito na watoto.
Nimependezwa sana na jinsi shirika Amref Health Africa ofisi ya Tanzania inavyoisaidia jamii ya Kitanzania kupitia miradi yetu mbalimbali ya afya ikiwemo hili la kuwalipia gharama zote za masomo kwa njia ya ufadhili wanafunzi wanaotoka kwenye familia duni na lengo la kuwawezesha kusomea cheti cha uuguzi na ukunga.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amelishukuru shirika la Amref Health Africa Tanzania kwa kuandaa mafunzo kwa wataalam wa afya.
Kwa mujibu wa WHO, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, katika kila wanawake 10,000 tunatakiwa kuwa na wakunga 23, lakini Tanzania katika kila wanawake 10,000 tuna wakunga watatu. Kwa hiyo kuna mzigo mkubwa sana kwa wakunga waliopo katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka kuthibitishia kwa sababu ya partnership ambayo tunayo AMREF, mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali na wewe, tutaweza kufikisha lengo hili.
Katika harambee hiyo, jumla ya shilingi 290 zimechangwa huku lengo likiwa ni kukusanya shilingi milioni 500 ambazo zitatumika kusomesha wauguzi 400 wakiwemo 50 kwa ngazi ya cheti na 350 kwa ngazi ya diploma kupitia mafunzo ya kimtandao, yani e-learning. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.